Haleluya, ndugu zangu ambao leo tena asubuhi pamoja nami katika kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgal. Nina furaha tena kwamba Mungu wetu ametuamsha salama, ametupa kuiona siku njema na siku mpya ambayo ameifanya kwa ajili yetu, na tuna haja ya kufurahi na kushangilia wema wa Bwana katika nchi hii, katika siku hii njema ambayo Mungu wetu ameifanya. Karibuni sasa tuungane pamoja katika kipindi chetu hiki cha Morning Light ambacho kimeandaliwa tena asubuhi ya leo kutoka hapa Gilgal na mimi Askofu Eliabu Sentozi. Asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Zaburi sura ya 148 na mstari wa 14 ambao unasema, naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ujumbe ambao nataka niuzungumze kwako ndugu yangu ambaye tuko pamoja katika kipindi hiki cha Morning Light ni kumkaribia Mungu au kuwa karibu na Mungu. Nataka kuzungumza jambo linaitwa kuwa karibu na Mungu. Karibu na Mungu. Mungu amesema kwamba amewainulia pembe wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Mungu alichagua taifa la Israeli akawafanya kuwa ni taifa la watu walio karibu naye. Kutokea alipomchagua Ibrahimu, akamwambia kwamba kupitia kwake atafanya taifa na kumfanya kuwa baba wa mataifa. Alimleta karibu naye. Ndio jambo kubwa lililotokea. Mungu alimtoa Ibrahimu mbali naye, mahali alikuwa mbali na Mungu, akamsogeza kumleta karibu naye au karibu na Mungu, na akamwambia, nitakutukuza, nitakuinua sana, na jina lako nitalikuza. Wana wa Israeli nao akawaambia maneno hayo, endapo maneno yangu mtayasikiliza na kuangalia kuyafanya, nitawatukuza juu ya mataifa yote. Anaongelea neno linaitwa kuwainulia pembe. Kumuinulia mtu pembe ni kumweka juu, ni kumpandisha juu, hasa hasa katika hali ya kutawala. Pembe ni ufalme, pembe ni ukuu, pembe ni utawala, pembe ni mamlaka. Kwa hiyo anaposema nitawainulia pembe au amewainulia pembe, maana yake amewafanya kuwa wakuu, amewafanya kuwa watu wa juu kuliko wengine, amewafanya kuwa watawala kuliko wengine au juu ya wengine, amewafanya kuwa ni watu wametukuka kuliko wengine, amewafanya kuwa ni watu wenye mamlaka kuliko wengine. Ndiyo neno kuinua pembe. Kwa hiyo anasema watu gani anawainulia pembe au anawatukuza, anawaweka juu kuliko wengine, anawaweka kuwatawala wengine, anawaweka kuwa wamiliki juu ya wengine, anawafanya wawe na mamlaka juu ya wengine. Anasema ni wale watu walio karibu naye, watu ambao wako karibu naye. Na Mungu imekuwa ni makusudi yake na nia yake kuwainua watu wake. Ndio kusudi lake na ndio mapenzi yake kuwainua watu wake, kuwaweka juu watu wake, kuwaweka wamiliki watu wengine wawe juu yao, kuwaweka wawe na mamlaka juu ya wengine au juu ya vitu vingine, juu ya shetani, juu ya mamlaka zake na kadhalika. Ili kufanya hivyo, Mungu ameweka kanuni ambayo ndiyo anayoitumia kumqualify mtu au kumfanya mtu akidhi vigezo vya kuinuliwa, vya kuwekwa juu, vya kutawazwa, vya kuwekwa ndani ya mamlaka. Ni kuwa karibu na Mungu. Ndio vigezo mtu akivikidhi, akifanikiwa kukidhi kuwa mtu wa karibu na Mungu, Mungu anamwinulia pembe, anampa kuwa juu, kumiliki, anamtawaza, anamfanya kuwa mwenye mamlaka, anamtiishia vitu chini yake akiwa karibu naye. Kwa sababu hiyo, Mungu amekuwa akiita watu kuwa karibu naye. Kwa mfano, Bwana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lile neno njooni kwangu linasema njooni muwe karibu na mimi, njooni hapa karibu nami. Anaposema njooni karibu nami, anataka waliokuwa wananyanyaswa awatoe kwenye kunyanyaswa, waliokuwa naonewa, nguvu zilizokuwa zinawaonea awaketishe juu ya nguvu hizo na wape mamlaka za kuweza kuzitiisha sasa nguvu hizo. Waliokuwa ndani ya matatizo awape mamlaka, awaweke kuwa na kuishi juu ya mamlaka ya matatizo yaliyokuwa yakiwatesa. Kwa hiyo anasema njoni kwangu. Kwa lugha nyingine anasema njoni muwe karibu nami, maana nataka kuwainulia pembe. Sitaweza kuwainulia pembe mkiwa watu mlio mbali nami. Njoni karibu nami, njoni muwe watu wangu wa karibu, njoni mnikaribie. Katika Yakobo anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Anazungumza tena neno la kuwa watu wa karibu. Anaposema njoni kwangu au mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi, anaongea jambo lile lile la kuwa watu walio karibu na Mungu, watu wa karibu wa Mungu. Jambo hili la kuwa watu wa karibu na Mungu ni jambo lenye nguvu sana, ni jambo lenye mamlaka kubwa, ni jambo ambalo ndani mwake mna uweza. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu vingine vinatusumbua visingetusumbua. Kuna vitu vingine vinatung'ang'ania wala visingetung'ang'ania, yaani vingeondoka tu, vingetuacha tu. Lakini mahali tunakwama, tunakwama kwa sababu tunashindwa kudumu kwa watu wa karibu na Mungu. Hilo ndio jambo linatutesa. Nataka kuhakikisha kuna vitu visingekuwa vinaendelea na vingeondoka tu automatically. Na shetani anafahamu hii siri ya kuwa karibu na Mungu, jinsi ambavyo inampa mtu utawala na udhibiti. Na shetani anajua kwamba watu wakifanikiwa kuwa karibu na Mungu watanidhibiti, watanifukuza, nitawakimbia, sitakuwa na uwezo wa kuwasogelea. Watu wakiendelea kumsogelea Mungu, wakawa watu wa karibu na Mungu, nitashindwa kuzunguka zunguka karibu nao, nitashindwa kufanya vitu vyangu kwenye maisha yao, wakiendelea kuwa watu wa karibu na Mungu. Kwa hiyo anajitahidi kutufanya tuwe watu wa mbali na Mungu. Yeye mwenyewe anakuletea tatizo na yeye mwenyewe anakushauri. Sasa kwa tatizo hili unafikiri Mambo ya Mungu yamekusaidia? Si bora hata ukae nyumbani, kwani kwenda hata kanisani kumekusaidia nini na shida hizi? Wewe shida hizi ni nyingi, usiende kanisani, acha kwanza shida ziishe. Kumbe nia yake anataka aendelee kukuweka karibu na yeye na akuweke mbali na Mungu ili apate nafasi ya kuendelea kutekeleza ajenda zake juu ya maisha yako. Sasa mambo ya kuomba haya ya nini? Mbona una shida nyingi? Tangu umeomba nini kimetokea? Wewe achana na mambo hayo. Kumbe anapokuambia hivyo, anakuambia hivyo kwa sababu anataka ukae mbali na Mungu, maana anajua ukikaa karibu na Mungu agenda zake nyingi zitakufa. Kwa anataka akuweke mbali na Mungu, anakuletea shida yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe anakuwa mshauri wako, na moja ya mambo haachi kukushauri ni kukushauri kukaa mbali na Mungu, kukaa mbali pia na watu walio karibu na Mungu. Hata kufanya walaumu watu wale ambao labda ni watu wako waliokuongoza kwa Bwana, wengine mnaabudu nao, wengine marafiki zako wanaokushauri mambo ya kiroho. Atakuingizia kitu cha kuwatazamisha kwamba ukiwasogelea watakukwaza. Anakuonyesha kwamba ni watu ambao wameshakukwaza, watu ambao ni watu hawakujali. Anakuonyesha ni watu wasioweza hata kukusikiliza, ni watu ambao shida zako hata hawazijui. Kwa hiyo anakuweka katika mazingira uone hata wao wana hatia. Lengo tu akuweke mbali na watu walio karibu na Mungu, ili kwamba huko huko akumalizie huko. Anakuweka, yeye ndiye amesababisha hayo, na yeye ndiye anakuwa mshauri, na ushauri wake mkubwa ni kukuweka mbali na Mungu au mbali na watu walio karibu na Mungu. Hataki maisha yako yawe karibu na Mungu wala yawe karibu na watu wengine walio karibu na Mungu. Maana ukishakuwa karibu na watu walio karibu na Mungu, automatically umeshakuwa karibu na Mungu. Na hilo jambo atakuonyesha jinsi ambavyo pale kanisani pale, unajua ni mahali pabaya, maana wale watu mkumbuka, ulikuwa na shida, walikuwa hata hawakuangalii, hawakuoni, unajua tatizo lako. Unaona sasa, hata sasa hawajaja kukutembelea, unaenda kufanya nini? Wao bwana hawana matatizo, hawajui kujali wenye matatizo. Yoyote ni lugha ya shetani ya kukuweka mbali na Mungu, tena mbali na watu walio karibu na Mungu, ili ubaki chini, kwa sababu anajua kanuni ya Mungu. Ili pembe yako iinuliwe, lazima uwe karibu naye. Amewainulia pembe wana wa Israeli watu walio karibu naye. Sasa kama huwezi kuwa karibu naye, maana yake unaendelea kuwa chini na kuwekwa chini ya vitu vingine, wakati haki yako ilikuwa ni kuwekwa juu ya vitu vingine, lakini anaenda kuweka chini ya vitu vingine kwa kitendo cha kukuweka mbali na Mungu. Naomba uigundue hiyo hila. Maandiko yamesema shetani hataweza kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Naomba hiyo fikra ya shetani leo uigundue katika jina la Yesu. Hata angekuonyesha watu wa kanisani sio watu wazuri, nenda kanisani, ni watu wazuri. Shetani anakudanganya. Mungu ana watu wazuri, Mungu ana watu wema, Mungu ana watu wenye upendo, Mungu ana watu wanaojua kushikamana. Nenda kwa watu wa Mungu, kaa karibu na watu wa Mungu, sogelea watu wa Mungu, sogelea Mungu, sogelea watu wa Mungu, kaa karibu na watu wa Mungu, jiungamanishe na watu wa Mungu.
Acha hizo lugha za shetani, jiungamanishe na ndugu, jiungamanishe na watu wa Mungu. Usikae mbali na watu wa Mungu. Shetani atakuua, atakuulia huko. Usijiweke mbali na watu wa Mungu. Narudia, shetani atakuua. Shetani sio rafiki. Akwambia ukikaa na watu wa Mungu mimi ndo nitakuwa rafiki yako, anakudanganya. Hana uwezo wa kuwa rafiki yako. Shetani anatafuta mtu wa kumeza, na ila kumeze atakutenga na watu wa Mungu, atakutenga na nyumba ya Bwana, atakutenga na mambo ya Mungu, atakutenga na kazi ya Mungu, atakutenga na neno la Mungu. Anataka kukumeza. Usikubali kumezwa. Toka huko, njoo karibu na watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema anainulia pembe watu walio karibu na si mara moja. Hata Musa alimwambia, njoo huku karibu nami, panda huku mlimani uwe karibu nami, njoo huku kwangu mlimani, ili Musa atokee kuwa Musa tunayemjua, Musa mwenye nguvu nyingi tunayemjua, Musa mwenye uwepo mkubwa wa Mungu tunayemjua, Musa mwenye miujiza mikubwa tunayemjua. Siri ya Musa ni karibu na Mungu. Alienda karibu na Mungu, alitembea karibu na Mungu, aliishi karibu na Mungu, aliongea na Mungu kama rafiki yake. Maisha yake yalikuwa ni karibu na Mungu. Ndio Musa tunayemjua na matendo makuu tunayoyajua ni karibu na Mungu, ndiko kulikomfanya Musa kuwa Musa tunayemwongelea, karibu na Mungu. Petro na Yakobo na Yohana tunawajua na kazi kubwa walizozitenda tunazozijua. Karibu na Yesu ndilikuwa siri yao. Walikuwa watu wa karibu na Yesu, walitenda makuu kwa sababu ya siri ya kuwa karibu na Yesu, watu wa karibu naye. Kwa hiyo ndugu yangu nayenifuatia katika programu hii, ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akuelimishe na akuhekimishe katika siri hii ya kuwa karibu na Mungu. Ina siri kubwa, ina mambo makubwa, ina mafanikio, ina utukufu mkubwa, siri ya kuwa mtu wa karibu na Mungu. Mungu atubariki sana. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu kuna watu wamenisikia na kunielewa na wameamua sasa katika mahubiri haya mafupi, wameamua kukusogelea zaidi, kuwa watu wa karibu na wewe. Na najua imekuwa ndio kilio chako, imekuwa ndio matamanio yako, wakukaribia wainue. Naamini watu wataanza kuinuka, watu wataanza kuona miujiza, watu wataanza kuona baraka za Bwana, kwa sababu wamejua siri ya kuwa watu wa karibu na Mungu. Mungu wa mbingu na nchi wawezeshe katika jina la Yesu, amen. Barikiwe na Mungu, mtu wa Mungu, na Mungu akupe neema zaidi. Amen.